Julius Mariki Mwakivo yuko tayari. Julius, wakazi wanasemaje kuhusu usajili wa wapiga kura?
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni leo hii kuhusiana na mada yetu kuhusu usajili wa wapiga kura. Nimeweza kukutana na jamaa hapa kuzungumza naye kuhusiana na mchakato mzima wa shughuli hii ya usajili wa kura, tukijadili tu kuhusiana na swala hili.
Asante sana 47 TV. Ukweli kulingana na mimi vile nimeona kwamba mchakato huu wa usajili sasa hivi naona unafanyika kwa njia ambayo inastahili na ni haraka, kwa sababu personally nime experience ikifanyika pale mtaani na nimeona wale maafisa ama clerks wanazunguka hadi mitaani wakisajili watu, na wengi wanasema kwamba inafanyika kwa muda mchache zaidi. Kwa hivyo si jambo ambalo lina stress ama linasumbua, linafanyika kwa namna ya haraka vile inavyotakikana.
Na pengine unahisi kwamba kwa maoni yako pia vile vile ni nini ambacho kifanyike ili kuhamasisha watu wengi zaidi kuweza kujisajili?
Naam, kwa ajili ya hamasa ili watu wengi waweze kujisajili zaidi, nafikiri shirika hili la usajili la IEBC linafaa pia li invest na jinsi ya kutoa hamasa zaidi, kama vile kutumia vyombo vya habari, kutumia mitandao na kutumia pia wale watu influential ambao wanaweza kupitisha ujumbe zaidi, hata kwenye makanisa watangazie watu ili watu wengi waweze kufikiwa. Mahali kwenye mikutano kuwe na wale maafisa wa kueleza watu umuhimu wa kujiandikisha na mambo kama yale ambayo yanahusiana na usajili. Pia wasiwe wakikaa sehemu moja, hata kwa sababu hapa ndio polling station iko, basi wanakaa pale. Unajua Wakenya ni wale wale, kuna mwingine anasema pale ni mbali sitafika, basi wajaribu kuingia hadi vitongojini ili wasajili watu wengi zaidi, wawafuate wao. Naam.
Na pengine wewe mwenyewe binafsi, tukizungumza kuhusu kuhamasisha watu, wewe mwenyewe kibinafsi umeweza kuhamasisha wengine ili kuweza kujisajili na kwa njia gani?
Mimi binafsi yangu ninahamasisha watu kujisajili. Nilijisajili kitambo, kwa hivyo mimi tayari ni mpiga kura. Nimesajiliwa, niko kadi. Niko kadi, inasubiri siku yenyewe. Naam, binafsi yangu mimi sana sana hufanya shughuli zangu kutumia pikipiki ama bodaboda. Kwa hivyo hiyo pia natumia kama njia moja ya kuwaeleza wengi umuhimu wa kujisajili, jinsi ya wao wenyewe pia kuona kwa nini wajisajili. Unajua kuna mtu saa zingine lazima aelezwe the need, ajue kwa nini ninafaa kujisajili ama ni kwa nini hata mimi nafaa kuhusika katika zoezi hilo wakati utakapofika. Kwa hivyo mimi binafsi yangu nikiwa natumia hii pikipiki yangu ama hii bodaboda, kila mteja ambaye nahakikisha nimembeba pale, lazima nimwambie kwamba umuhimu wa kujiandikisha, kwa nini ajiandikishe na mambo kama yale. Hilo nalo nimezingatia. Ukikalia tu kitambo tufike pale unaenda, lazima tuwe tumezungumzia, je, umejisajili?
Vijana wamezungumzia kuhusiana na kampeni yao kwamba tuko kadi, na wanazidi kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe. Unahisi hii tuko kadi ya vijana inaendelea vizuri?
Hii tuko kadi ya vijana inaendelea vizuri na ni mchakato mzuri sana hawa vijana wanafanya. Lakini pia mimi ningewasihi kwamba lisiwe ni neno la kutamka tu, la kuvuta tu hisia, liwe pia kwa vitendo. Unajua ni rahisi kutamka jambo, kusema niko kadi, lakini kumbe hujafanya hivyo. Shughuli ni nyingi, tunaelewa kila mtu anatafuta, vijana wako mbioni kutafuta riziki, lakini muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba wamejiandikisha, si kulitamka tu kwa mdomo. Mtu kama mimi ambaye najiandaa kuchukua nafasi ya uongozi katika eneo langu pale ambapo ninakaa, nawasihi watu wajitokeze tu kwa wingi, wajiandikishe ili wapate viongozi bora. Unajua usipojiandikisha hutakuwa na sauti. Sauti yako ni kura yako, na kupata kiongozi wa sawa ama kiongozi ambaye wewe mwenyewe unamtaka, basi lazima uwe umejiandikisha. Bila kujisajili basi wewe. Kwa hivyo nawasihi wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe na wajue kwamba wamebeba silaha ya 2027 kufanya uamuzi wa busara na kupata viongozi ambao wao wenyewe wanataka kuwaongoza.
Na Joash, na ndio maoni yake kuhusiana na swala hili zima, akiendelea kutoa wito kwa tume hii ya IEBC kuendelea kutia juhudi za kuendelea kuhamasisha umma. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala wetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, shukran sana Julius Mariki Mwakivo kutoka Taita Taveta ukizungumza na mkazi ambaye amezamia shughuli nzima ya kuhamasisha wakazi wa eneo hilo kujisajili kuwa wapiga kura na vilevile umuhimu wa kujisajili kuwa wapiga kura. Ni kushirikishe Brian.